Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekitangaza mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kuhusiana na project ambazo zinakuja hivi karibuni. Sasa moja kati ya project ambazo ameziplan zi happen ni hii hapa ya video shooting. Ni kwamba kuna ngoma ambazo tayari Harmonize ameshaziandaa sasa hivi. Sasa yuko katika process ya kutoa video na ana mpango wa kutoa video kadhaa. Kwa hiyo anataka afanye kwanza video and then aendelee na process nyingine. Kama unakumbuka vizuri, siku chache tu zilizopita nilikuletea update kuhusiana na ratiba ya Harmonize kwamba anataka kufanya tour ya Uingereza inaitwa Single Boy Tour, ambayo ni tour ambayo kiukweli amekuwa akiitangaza kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wamekuwa wakisubiria tour hii ianze kutake place katika baadhi ya maeneo huko Uingereza huko. Mtu mzima Konde Boy bwana kama alivyoelezea kwamba anataka kufanya tour Uingereza, so hiyo tour inakaribia, lakini kabla hajaamua kuingia katika hiyo issue ya kufanya hiyo tour, ameelezea kwamba kuna project ambazo anatakiwa kwanza azifanye and then mambo mengine yafuate. Yeah, so Harmonize bwana ame announce au ametangaza baada ya kushare picha ambazo zinamuonyesha akiwa yuko location maeneo ya Zanzibar huko Stone Town, akiwa yuko katika pikipiki zile ndogo za kuchaji, akiwa na mrembo nyuma kwenye pikipiki, yani kulikuwa kuna mrembo bwana amembeba. Na hii inaonyesha ni video shooting ndio kitu ambacho kinafanyika. Na hii issue ya mwenyewe Harmonize ameizungumzia kwamba yuko Zanzibar kwa ajili ya kufanya video shooting, ana video kadhaa, kwa hiyo atakuwepo Zanzibar kwa siku 10 kabla hajaanza tour yake ya Uingereza. Basi moja kwa moja ameenda kwanza Zanzibar kwa ajili ya kufanya video shooting, na ameannounce hilo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kupost hizo picha na kuandika kwamba Zanzibar for 10 days before tour. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwajulisha mashabiki zake na wadau ambao wanamfuatilia. Na pia vile vile ameshare video nyingi tu za locations akiwa huko Zanzibar, watu jinsi walivyompokea na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa kwanza Harmonize mwenyewe akizungumzia suala zima ambalo limempeleka Zanzibar kwa ajili ya kushoot hizo video kabla hajaanza tour yake ya kule Uingereza.
You wondering where's Konde Boy, just know that I'm in Zanzibar shooting 5 video with my brother. Feel me? With the
So ni video 5 akiwa yuko na Bruce Melody yule jamaa kutoka Rwanda. Bwana, kwa hiyo wako kule wakiwa wanashuti video 5. Kwa hiyo anashuti video 5 kwanza kule Zanzibar, then anakwea pipa anaenda kwenye tour ya Uingereza. So hicho ndo kitu ambacho hapa Harmonize alikuwa anakielezea.
In case you wondering where's Konde Boy, just know that I'm in Zanzibar shooting 5 video with my brother. Feel me? With director Kenny, we got L. Say something. We're live. Zanzibar way. Say something, bro. Where's Cashier Remix coming out, bro? Cashier Remix, where's coming out, bro? Hele. Bro, after Zanzibar comes to be history, man. Sell us. Boom.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwamba yuko Zanzibar kwa ajili ya kushuti video akiwa na wasanii wenzie kutoka Rwanda na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo wapo kule kwa ajili ya kushoot hizo video, then mambo mengine yaendelee. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kwenye issue ya mapokezi ya Harmonize kule Zanzibar, kumekuwa na mapokezi ya aina mbili, naweza kusema hivyo. Kumekuwa kuna mapokezi ambayo ni positive, lakini pia vile vile kumekuwa kuna mapokezi ambayo ni negative kwa namna moja au nyingine. Hapa tukizingatia ni kwamba Harmonize bwana kule Zanzibar watu wamempokea, lakini kuna watu ambao wamempokea kama vile unajua tena ni superstar, ni celebrity mkubwa sana. Kwa hiyo watu wamempokea vizuri. Kuna watu ambao wamempokea vizuri kweli kweli, watu walikuwa wanapiga shangwe la kufa mtu baada ya kumuona mtu mzima Konde Boy ametua pale Zanzibar. Umeona? Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimehappen bwana, kuna utata ambao umetokea. Kuna baadhi ya Wazanzibari hawajapendezwa na suala la Harmonize kwenda kushuti video kule, hususan ukizingatia kwamba Zanzibar ni nchi au ni sehemu ambayo imekaa kidini zaidi, hususan kwenye dini ya Kiislamu. Yani kule Waislamu ni wengi na kuna mahadhi hayo ya kidini to the maximum. Sasa Harmonize bwana ameenda kule kushuti video, ni mambo ya mziki na mziki ni haramu kwa wale Waislamu ambao Wamebobea kwenye dini. Sasa hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho Harmonize ameenda kufanya kule Zanzibar, kwamba issue ya kwenda kushoot video nini, wenyewe hawakupendezwa nayo, yani imewakera mambo ya mziki. Sasa hivi mwezi huu wa Ramadhani watu wamefunga na nini, kwa hiyo ni kitu ambacho hawajapendezwa nacho. Hivyo basi moja kwa moja watu wameanza kumkoromea kule Zanzibar. Hilo pia nitakuonyesha hapa hapa katika hii update, lakini kwanza kabisa nataka usikie jinsi mapokezi yalivyokuwa kule Zanzibar. Ndio maana nikakwambia kwamba mapokezi ya Harmonize kule Zanzibar yamekuwa na sura mbili tofauti, kuna positive na negative. Kwenye upande wa positivity ni kwamba watu wamempokea kwa shangwe la kufa mtu. Yeah, so hivyo ndivyo ilivyo kwenye upande wa positive kama nilivyokuambia bwana, mapokezi ndio yalikuwa kama hivyo, watu walikuwa na vibe la kufa mtu, yani mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kelele za kutosha, shangwe la hali ya juu kutokana na kumuona mtu mzima Harmonize Konde Boy kule Zanzibar. Pamoja na swaumu na nini, lakini still watu wameonyesha support yao. Na hiki kitu bwana ni kwamba hata G Nako, mmoja kati ya wasanii wakali tu wa hip hop hapa Tanzania, na wenyewe pia amefurahishwa na hiki kitu jinsi mapokezi yalivyo, ukizingatia kwamba sasa hivi huu ni msimu wa Ramadhani, lakini pia kuna watu wamejitokeza kumpokea vizuri kiasi hicho Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana. Na ukiachana na hilo, G Nako naye pia akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amefurahishwa au amependezwa kweli kweli na kitendo ambacho amekifanya Harmonize hususan kule Zanzibar. Mapokezi yake yamekuwa ni ya moto kweli kweli, japokuwa huu ni msimu wa Ramadhani na watu wako kwenye swaumu na vitu vingine kama hivyo. Na hata hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, imagine hii ni Zanzibar, watu na swaumu zao wameamua kuungana na msanii wao wanayempenda. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini on the other hand ni kwamba kwa upande mwingine bwana, mambo kidogo hayakuwa hivyo sana, kwa sababu wakati alipoanza kushuti bwana, ndipo tunafahamu kwamba ukiwa unashuti lazima utakuwa unapiga mziki. Wakati unashoot lazima upigwe mziki ili msanii afuatishe maneno ya kwenye audio na video mdomo, vitu viendane. So hicho ndio kitu ambacho kilitakiwa kifanyike, ambapo hapo sasa ndipo ngori ilipoanza. Maana watu bwana wamekuja wamepanic kweli kweli, baadhi ya wakazi wa Zanzibar hawajapendezwa na hiyo issue, mambo ya mziki sasa hivi na hii Ramadhani. Kwa hiyo Harmonize kuna baadhi ya maeneo amezuiwa kushuti kutokana na sababu hizo. Unaona bwana? Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna baadhi ya maeneo hapo wamezuiwa kushuti kutokana na kwamba sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani na kule ni Zanzibar, hawataki kabisa mambo haramu ya mziki. So hapa kuna mtu amesema kwamba kuna page hapa imeposti na kuelezea hiyo issue akisema kwamba Harmonize amezuiliwa na wananchi wa Zanzibar kurekodi video kipindi cha mfungo. Wamlalamikia kuwa kipindi hiki hawataki kabisa kusikia kelele za mziki ikiwa wao wako kwenye funga. Hicho ndo kitu ambacho kime happen huko Zanzibar. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja wameposti wakiwa wamesema kwamba bwana, kutoka Zanzibar imeandikwa kwamba Mzanzibari mmoja ameandika kwamba katika mtandao wake wa Instagram, hivi kweli mamlaka ya Zanzibar zinaweza kuthubutu kutoa kibali kwa huyu anayejiita msanii kurekodi video ya nyimbo yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huku wanawake wakiwa wanakatika na mavazi, wakiwa wamevaa mavazi ya uchi na mziki unapigwa mchana wakati huu wa Ramadhani. Najiuliza kama hukupewa kibali, kiburi na jeuri ya kufanya haya hapa Zanzibar mchana wa Ramadhani umekitoa wapi? Mzanzibari huyo, Wazanzibari tumezoea ifikapo Ramadhani huletewa mashehe kutoka mataifa mbalimbali. Wazanzibari tumezoea ikiwepo kipindi cha Ramadhani huletewa mashehe kutoka mataifa mbalimbali Afrika na nje ya Afrika kuja kudarashisha na kutoa wadhi kwa jamii ya Kizanzibari. Leo tunaletewa wanamuziki. Umeona, so Wazanzibari huko wamekuja juu kuhusiana na hii issue. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.